Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema asante kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama hii video alafu bado hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umekutana na ile taarifa ambayo ilikuwa inasemekana ya kwamba klabu ya Yanga wanakwenda kufanya jambo zito, kwa maana kwamba wananchi wapenzi wa Yanga, ama naweza nikasema kwamba washabiki wa klabu ya Yanga watakuja kufurahi. Ilikuwa ni walianza kusema bado siku tatu, baadaye ikafuata siku mbili, ikafika siku moja, na leo ndo siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa. Watu wengi wakawa na vitu sana vingi wanajiuliza kuhusiana na kipi ambacho klabu ya Yanga wamekipanga. Kila mtu amejaribu kugesi ama kuhisi cha kwake kuhusiana na kile kitu ambacho klabu ya Yanga wamepanga kukifanya. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba huenda swala la Faisal Salum linakwenda kukamilika. Vivyo hivyo wengine wakaenda mbali zaidi wakasema huenda kuna mambo mengine ya usajili, labda kuna mtu anatoka ama kuna mtu anaingia, lakini wengine wakasema ngoja tuone kipi ambacho kinakwenda kutangazwa. Lakini kunako majira ya saa 3 kamili za usiku kwenye ukumbi wa mikutano, ukumbi ambao unapatikana maeneo ya Posta unaojulikana kwa jina la Serena Hotel, klabu ya Yanga iliweza kutangaza jezi zake mpya kwa ajili ya michuano ya kimataifa, michuano ambayo inatarajiwa kuanza mapema mwezi huu unaofuata, kwa maana kwamba mwezi Februari. Fahamike ya kwamba ratiba kamili ya michuano hiyo tayari imeshatoka na tarehe ya kwanza klabu ya Yanga ambao wanakwenda kucheza ni tarehe 12. Klabu ya Yanga inatarajiwa kusafiri kuifuata timu ya US Monastir tarehe 12 na tarehe 15 Februari, no sorry, tarehe 19 Februari hiyo hiyo TP Mazembe wanakuja nchini kwa ajili ya kuchuana vikali na klabu ya Yanga, kwa maana kwamba jezi hizo ndizo jezi pekee ambazo zinakwenda kutumika kwa ajili ya michuano hiyo ya kimataifa ama michuano ya CAF. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na jezi hizo. Wapo watu ambao wamejaribu kuisifia klabu ya Yanga ama kumsifia zaidi mgunduzi ama designer ambaye anajulikana kwa jina la Sheria Ngowi, mmoja ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika swala zima la design. Kama nafahamika mwanzoni kabisa alikuwa amedesign jezi ya manyuzi nyuzi, ile watu walikuwa wanajaji kwamba imekuwaje, mbona manyuzi mengi, wengine wakasema kama kuna matandabui tandabui, lakini Sheria Ngowi akajaribu kutoa ile tofauti, akasema kwamba yale ni matawi. Alijaribu kuunganisha matawi ya klabu ya Yanga kwa pamoja wakaweza kuijenga Yanga, kwa maana kwamba ile ni creativity ama ubunifu ambao Sheria Ngowi aliweza kutengeneza na kuweka kwenye nguo na hatimaye ikawa jezi ya Yanga. Na jezi hizi pia ameweza kuzibuni yeye Sheria Ngowi. Jezi zimekuwa ni kali kweli kweli, labda kwa macho yangu yameona hivyo. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu unaonaje? Tuambie, jezi unazionaje, ni nzuri ama ni mbaya? Jezi zimetoka kwa rangi kuu tatu, rangi ya klabu ya Yanga kwanza ni njano, pili kijani na ya tatu ni nyeusi kama ulivyoweza kuona. Na kupitia kwenye kurasa za Instagram, klabu ya Yanga imeweza kutangaza jezi hizo zitauzwa kwa gharama ya shilingi 50,000, kwa maana kwamba shabiki ama mwanachama wa klabu ya Yanga yeyote ambaye anapanga kununua jezi hizo, maana yake ni anakwenda kuichangia klabu yake ya Yanga. Na muda wowote kuanzia sasa klabu ya Yanga itakwenda kutangaza jezi hizo wapi ambapo zinapatikana, na kubwa zaidi sehemu pekee inafahamika ni GSM Mall, sehemu ambapo jezi zote za klabu ya Yanga inapatikana. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu una nafasi kuongea lolote kuhusiana na jezi hizo ambazo klabu ya Yanga wameweza kuziposti. Wewe unaonaje, jezi ni nzuri ama jezi ni mbaya? Tuambie lolote ambalo unahisi kwa upande wako itakuwa ni sahihi kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza. Mwisho wa siku ni kusihi ama nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.